City ambao wanaingia katika mchezo wa siku ya leo wakiwa wanahitaji matokeo kutokana na msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara jinsi ulivyo, ligi ikiwa inaelekea ukingoni, wako nafasi ya 10 wana alama 27, wakati Singida wao hawana cha kupoteza, wanaingia dimbani wakiwa nafasi ya 5 na pointi 37. Ni mchezo ambao una umuhimu kwa pande zote mbili, sana sana kwa Mbeya City ambao wanataka kujiondoa huku chini katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ligi ikiwa inaelekea ukingoni. Pascal Kabombe. Kwa hiyo ukiangalia ni moja kati ya mchezo ambao utakuwa na mvuto aina yake, mchezo ambao utakuwa ni wa kusisimua, lakini ukiangalia kwa Mbeya City hakuna mabadiliko zaidi ya kukosekana kwa Ramadhani Malima, anaingia Ali Lundenga leo pale nyuma na kutengeneza pacha yeye pamoja na Haruna Shamte ambao anakuwa walinzi, mlinzi namba 4 pamoja na mlinzi namba 5, lakini mbele kule ameanzisha vile vile Mwalimu Swandilimo,
Kabumbu tayari limekwisha kuanza. Mimi tushuhudie uhondo wa VPL kwa msimu wa mwaka 2017-18 ukiwa unaelekea elekea kingoni. Chuku anakutana na shughuli nzito kule. Hata hivyo kibendera tayari kiko juu cha line 2. Rashid Zongo kutoka Iringa. Kauzuri Kenneth Juma. Hangaya anasukumwa Samata yule. Kuna Shamte yule kasogea pale.
na ni moja kati ya wapigaji wazuri sana katika na
Yeye na Majaliwa Shabani. Manyika naye kesha kaa uzuri, subiri tuone anaupiga nani. Shamte! Biashara asubuhi, jioni mahesabu.
kati ya mazingira. Hilo ndio bao pekee la kuongoza. Haruna Shamte amefanikiwa kupitisha ule mpira katika ukuta ule walinzi wa Singida pamoja na baadhi ya wachezaji wa Mbeya City ambao walikuwa wameweka ule ukuta.
Ndio tuone na hii Mwasapili na Samata. Mwasapili jaza ndani kule. Kaa uzuri goalkeeper wakati huu Manyika Junior. Sengimana amepotea. Control mujarabu ile Frank Hamisi Kobela. Anawekwa chini. Na kwa kibendera kilivyotikiswa, mwamuzi amekwenda kwanza kuthibitisha kabla hajajisachi. Kenny Kunambi ndo anakwenda kupiga. Kenny jaza ndani huku napangua Manyika Junior. Batambuze anapata foul, anaambiwa Frank Hamis Ikobela acheza foul upande wa mashariki. Batambuze jaza ndani kule, gonga kichwa kile. Maliki Antiri beki wakati. Sasa hii inakuwa ni michezo ya mabeki. Beki wakati wa Mbeya City Haruna Shamte amefunga goli linasawazishwa na beki wakati Maliki Antiri 1-1 sasa. Constantine Kimanda.
Pale pale anapiga kichwa mbele ya Mohamed Samata, Maliki Antiri.
Alafu Maliki Antiri alikuwa kama anaomba penalti hivi, kumbe kafunga, alikuwa hajajua maana kapiga kichwa.
Pale pale walinzi wa Mbeya City wanaangalia mpira na kukwamisha wavuni Maliki Antiri na kumwacha Owen Chema kichupa bila mafanikio.
Haya, Frankie kupita nao anawekewa kigingi kile kwenye mstari. Wangemgusa ndani kidogo. Shughuli ingekuwa nyingine.
Na wachezaji wengi
Shamte anacheza wakati huu Manyika Junior.
alifanikiwa kuvusha ule mpira.
Majaliwa Shaban ambaye mbona mtembei? Haya, imepitishwa pembeni kule. Kenny jaza ndani huku. Goal kick. Kennedy Juma, Manyika Junior. Hey, kalikoroga. Jaza ndani kule. Na mtoka na kamata tena goalkeeper Manyika Junior. Kasahisha makosa yake.
Ile pasi
Haya, Dani Usengimana upande wa pili sasa. Nazuiwa mtu kiujanja ujanja na kauzuri wewe ni Chaima. Frank Hamisi Kobela kajitangulizia ndefu, anazuiwa na mkono dhahiri na pale mtu anakwenda kuonya kwa kadi. Ndio Yusuf Kagoma yule anaambiwa njoo, anaambiwa njoo pembeni, usichanganye watu wasije wakajua nimempa nani. Kadi ya njano inaenda kwa Yusuf Kagoma, ambaye ipige hiyo Madison Mwakatundu. Jaza ndani huku, gonga kichwa kile na pango uzuri Manyika Junior.
Manyika sasa anarudishwa na Mbeya City kwamba huko mchezoni. Ajaza kwenye lango la timu ya Singida, ondosha Kenneth Juma. Ongezea kasi Kaseke. Hii ndio ile wapo Eliud Ambokile.
Alijitisha kile kichwa, lakini Manyika Peter ameonyesha ubora pale.
Aha. Sawa sawa. Idi Sulemani amekwisha kurusha. Ngoja anamuita Ronaldo. Anawekwa chini na Deus Kaseke, Idi Sulemani Nado. Mwakatundu jaza moja kwa moja, anapangwa goalkeeper ile. Ilikuwa inakwenda kule kule kwenye nyavu.
Na kuna wapigaji wazuri Mason Mwakatundu, Haruna Shamte. Safari hii wakijaribu kupima kile kipimo kiwa anamtengenezea Manyika Junior, lakini amekuwa bora zaidi pale langoni.
Wanaondosha vijana wa Singida kona fupi ile iliyoanzishwa na Mbeya City. Kobela ile foul ile namna ilivyopigwa, alafu Manyika akalazimika potelea mbali aanguke atakapoangukia, lakini lango lake liwe salama.
Alizungusha ile Madison Mwakatundu.
Sheshangoga anakwenda kupiga foul ile. Anauliza wenzake vipi, anaambiwa ilete. Jaza ndani huku. Nafasi ile kwa Maliki Antiri. Kitayari kibendera kilikuwa kiko juu cha line 2. Fourth official Mashaka Mwandemba na kumwambia mwamuzi bwana, anaomba kocha ule Swanzurimo vipi? Kasogea mbele Lundenga. Kaiweka ndani, gonga kichwa Hamisi kwa jepesi ile kwa goalkeeper Salum Chuku. Batambuze Kambale Dani Usengimana na kaa uzuri Ali Lundenga, piga shuti la kwenda nje. Kaseke Majaliwa Shaban Idi Sulemani anawekwa chini, ameshamjua huyu ana kasi, sio kumwacha kuzidi kusogea sogea. Haya, tusubiri nani anapiga. Shamte amepiga cross vizuri ile, namna gani anapishana na mpira. Ilikuwa nafasi nzuri kabisa kuandika goli. Ile nafasi nzuri sana anaipoteza Eliudi ile.
Ngenga anakuambia amenuku. Kama nikumbuka hiyo kabombe.
Lugha zinatofautiana mkoa na mkoa. Frenki Hamisi Kobela. Frenki jaza ndani kule, nafasi nyingine kwa mara nyingine tena Eliudi Ambokile. La haula. Hii ni ile ya kwanza alipishana na mpira, kaja akapata nafasi nyingine ya pili pia akaipoteza tena.
Alipishana nao ule mpira ulimpita tobo.
Ngida kutoka Yusuf Kagoma, ameingia Mudathir Yahya, wengine waliofia mashambulio akizidi Kambale. Papi Salita kainyanyua juu, wanachanganyana wenyewe mabeki Mbeya City. Kenneth Juma anachezewa foul. Sheshangoga ile mwamuzi anaweza kajisearch, ndio anamwambia njoo kupembeni, usijichanganye na wenzako ili nikupatie kadi.
Ile nafasi nyingine ametengenezea Eliud Ambokile na Frank Kobela. Kwa na ugusa tu mpira.
Naongezea Hamidu Eliudi Ambokile, wote wameogopa kwa offside, kapita mwenyewe Eliudi. Kaa uzuri Manyika Junior Almanusura. Feki Hamis alitaka kuwaisha lakini keshachelewa. Bado Hamidu anakaa uzuri, beki anaondoa Kenneth Juma. Bado Kunambi jaza nyingine chini chini, lakini akaa uzuri Shafiki Batambuze.
Wanatengeneza mipango Mbeya City, lakini bado ile kuipenyeza mipira hapo inakuwa ni shughuli. Shambulizi Mbeya City wakiwa kwenda kwa kasi. Eliud Ambokile alikuwa tayari yule mpira kama alikuwa anauzengea zengea hivi, na ukiangalia tayari alikuwa wamezidi sababu Mbeya City. Alijaribu kunyosha Hamidu Mohamed akapita mwenyewe Eliud Ambokile, lakini Manyika Peter enda kucheza ule mpira.
Gentel Kaseke Usengimana Kenny Ali haujajaa sasa kwenye mguu,
Wanatengeneza mipango, walikuwa wanatengeneza mipango Singida.
lazima ageuke kwanza. Mudathir Chuku Naijaza ndani huku. Naweka kichwa kile Lubinda Mundia. Kwenda nje na kwa ni goal kick. Haruna Idi Selemani. Maongeziwa mbele kasi ile. Jaribu shuti ile la babatiza. Goal kick. Kwa amekumbatiwa, ndo kosa kosa yenyewe. Alijaribu kijana Hamid Mohamed. Kaseke na Kunambi. Geuka maridadi Kaseke. Mwamuzi asema hiyo ni foul.
Sio nzuri.
Mudathiri jaza juu kule. Filimbi imeshasikika kwamba kuna jambo limetukia. Mwamuzi anasema subirini kwanza, wekeni mpira mahala panapostahili. Kenny Ali, Shafiki Batambuze, dakika mbili tu ndo zimeongezwa. Lubinda Mundia, dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 zimemalizika, Mbeya City wakiendelea kupata sare kwenye uwanja wa nyumbani.
Wanashindwa kupata matokeo tena katika mchezo mwingine wa leo dhidi ya Singida United, wakitangulia kufunga kupitia kwa Haruna Shamte, lakini Singida wakasawazisha kupitia kwa Maliki Antiri. Moja kati ya mchezo ambao ulikuwa ni mzuri kwa pande zote mbili, wameshambuliana, nafasi za wazi ambazo Mbeya City wakizikosa kupitia kwa Eliud Ambokile akipoteza nafasi mbili za wazi hasa katika kipindi cha pili, na ataweza kuzijutia mara baada ya kutengenezewa kazi nzuri na Frank Kobela. Alitafuta matokeo lakini dakika 90 zinakamilika, wote mzani ukiwa umebalance, Mbeya City akipata goli moja na Singida United akipata goli moja.
Dakika 90 zimemalizika katika uwanja huu wa Sokoine hapa jijini Mbeya kwa mpambano mkali kati ya Mbeya City dhidi ya Singida United na kwa sare ya goli 1-1. Niko na manahodha wa timu zote mbili kwa ajili ya kupata hisia zao baada ya mchezo huu kumalizika. Muda mnaondoka katika uwanja huu wa Sokoine, sare ya goli 1-1 dhidi ya Mbeya City. Mchezo wa kwanza mliweza kushinda, ni kwamba mmepoteza focus kwenye ligi na kuhamishia kwenye mashindano ya shirikisho.
Hapana, yote ni jumuiya ya matokeo tu ya mpira.
Nini ambacho kimetokea sasa nyie mnashindwa kupata nafasi ya kuweza kuondoka na point tatu ikizingatia mna timu nzuri?
Kusema ukweli, kwa mechi ya leo hujatengeneza nafasi, ila mechi nyingine tunapoteza sana nafasi. Leo hujatengeneza nafasi nyingi, tumetengeneza nafasi moja na tumeweza kutumia tukapata draw.
Shukrani na kila la heri.
Asante sana.
Huyo ni Mudathiri Yahya huyo kwa upande wa Singida United akiwa anazungumzia mchezo, lakini Hassan Mwasapili kwa upande wa Mbeya City. Hassan, mmetengeneza nafasi nyingi sana lakini mmeshindwa kupata point tatu dhidi ya Singida United. Nini ilikuwa tatizo?
Ni kweli, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi moja, si haba. Ni kweli tumepata nafasi nyingi, tumetengeneza nafasi nyingi lakini tumeshindwa kuzitumia. Umakini wa striker wangu tu ameshindwa kupata nafasi alizokuwa tumezipata. Nadhani mwalimu ameliona kosa liko wapi, tutafanya vizuri mechi inayofuata.
Pointi 28 sasa hivi bado hamko sehemu salama sana. Michezo yenu inayofuata mmebakiza takriban michezo mitatu. Mnajipangaje sasa kuhakikisha kwamba mnaenda kupata pointi ambazo zitawafanya msalie kwenye VPL kwa msimu unaokuja?
Ni kweli pointi 28 tuko sehemu salama, lakini sisi tunataka sisi mategemeo yetu ni kufika nafasi ya 6 na ya 7, lakini nadhani mechi zilizobakia hizo 4 tutafanya vizuri, tutapata matokeo mazuri, tutakaa sehemu tuliokuwa tumejitegemea siku pa kukaa.
Shukrani na kila heri.
Asante.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.